Karibu kwenye NDIBATALK, mtazamaji wa Star TV na Gertrude Ndibalema. Ni miezi mitatu ambapo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikaa vikao vyao wakijadili na kupitisha bajeti ya serikali. Bajeti ambayo wewe Mtanzania inakwenda kuamua maisha yako ni namna gani yanapaswa kwenda kuishi. Leo katika NDIBATALK, mgeni wangu ni mbunge wa jimbo la Temeke, Mheshimiwa Abdallah Ali Mtolea. Tupo hapa kufanya mazungumzo. Tuone ni kwa namna gani ndani ya vikao vya bunge waliweza kujadili, yeye kama mbunge wa Temeke ni yapi ambayo ameweza kuyatekeleza kwa wananchi wake. Uhalisia wetu, mazungumzo yetu, Gertrude Ndibalema na Abdallah Mtolea. Mheshimiwa, karibu kwenye NDIBATALK.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru.
Watanzania wanafuatilia NDIBATALK sasa hivi kupitia Star TV. Tupo hapa tunafanya mazungumzo. Wewe ni mwakilishi wa wananchi, ni mbunge na hii ni awamu yako ya kwanza. Una miaka takribani miwili sasa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwaka 2015 wakati matokeo ya uchaguzi yalipotoka na kuamua kwamba fulani ameshinda na atakuwa mbunge wa jimbo fulani na fulani ameshinda atakuwa mbunge wa jimbo fulani, tuliona karibia wabunge wengi sana walifunguliwa kesi za kupingwa matokeo ya ubunge, na wewe ulikuwa ni mmoja wapo, lakini uliweza kufanikiwa kushinda. Kwa hiyo nianze kwa kukupa hongera, lakini ningependa kufahamu hii fungulia fungulia kesi ya wabunge ambao wanakuwa wameshinda, picha hasa mnayoiona ni nini?
Iko mitazamo ya kisiasa. Kuna watu wanaamini kwenye siasa chafu, kuna watu wanaamini siasa ni kukinzana kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mtu akishindwa anaona namna pekee labda ya kuwaridhisha wafuasi wake ni kumwonyesha kwamba hajaridhika, na ndio maana zipo kesi zinafunguliwa wala hazina misingi ya maana ya kufunguliwa kwa hizo kesi, ni kwa ajili tu ya kusumbuana. Kwa hiyo watu wanapeleka kesi mahakamani ili aendelee kuwaonyesha wafuasi wake kwamba na yeye anapambana, lakini kimsingi alishashindwa, mtu alishashindwa kwenye kura, kwenye boksi la kura. Sasa kwangu sio jambo jema sana, kwa sababu kimsingi ni kupotezeana muda. Ni vizuri watu wakishakwenda kwenye uchaguzi, uchaguzi ukimalizika, tupeane nafasi ya kutekeleza majukumu ambayo wananchi wametupata. Lakini pia ni changamoto kwa tume yenyewe, isiwe inatengeneza room za watu kutoridhika, kwa sababu kama uchaguzi unakuwa huru, wazi, watu wa tume wote wanatekeleza majukumu yao bila kuwa influenced kisiasa, haya mambo yangepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yako baadhi ya maeneo kweli unaona watu wanakwenda mahakamani kupinga matokeo kwa sababu kulikuwa na uzembe wa watendaji wa tume. Sasa haya mambo ni yana pande mbili, wanasiasa wenyewe kujitazama, lakini pia na tume ijaribu kupunguza makosa kwenye chaguzi.
Mimi kwa kufuatilia nimeona kwa kiasi kikubwa sana wabunge wa vyama vya upinzani ndio mmekuwa mkifunguliwa hizi kesi kwa kiasi kikubwa sana kuliko wabunge wa vyama vingine ambavyo si vya upinzani. Na tukiangalia Tanzania ni nchi ambayo iko katika mfumo wa vyama vingi. Kuna tume, watu wameenda wameshiriki, wamepiga kura na wamechagua. Lakini upande mmoja ndio unaonekana unafunguliwa sana kesi kuliko upande mwingine. Unafikiri hapa kidogo katika utaratibu wa kisheria wa haki na usawa katika nchi yetu mfumo upoje?
Kwanza kuna mtazamo wa watu wa chama tawala kwamba wao kama watu wasiostahili kushindwa. Kwa hiyo pale wanaposhindwa wanajaribu kuongeza kufanya hila nyingine ili waweze labda kuyapindua ya matokeo mahakamani na nini, na utagundua ukiona mpaka mpinzani anashinda, ujue amepitia tanuri lenye moto mkubwa sana. Amezishinda hila nyingi, na ni lazima ushinde kwa tofauti ya kura nyingi, kiasi kwamba hata wakijaribu kufanya hila ya kuzipunguza, kufanya ile michakato yao ya haramu ishindikane, ndio mpinzani anakuja kutangazwa. Na yako baadhi ya maeneo mpinzani kashinda, lakini aliyetangazwa ni aliyeshindwa. Zipo kesi ya namna hiyo, na Takwimu au ushahidi mwingi unajitosheleza katika misingi hiyo. Kwa hiyo ni uchanga wa siasa hasa kwa chama tawala. Yaani chama tawala bado hakitaki kuamini kwamba wananchi wako huru kumchagua mtu wanaomtaka. Wanafikiri kwamba ni makosa kwa wananchi kumchagua mgombea kupitia chama kingine, kwamba wao wanaamini wanaopaswa kuchaguliwa ni wao wenyewe. Sasa huu ni ukomavu tu wa kisiasa. Mkishakomaa kisiasa mtagundua kwamba hizi kazi ili uzifanye ni lazima wananchi wakukubali, na kukubali wananchi wanaokubali kwenye sanduku la kura. Haya yote ya watu kulinda kura, watu kusogezwa kwa mabomu ya machozi kutoka kwenye vituo vya majumuisho yanatokea kwa sababu tu hakuna kuaminiana kwenye tume, na hii inatokea kwa sababu hatuna tume huru. Kwa sababu tume huru ni lazima iwe shirikishi, na ndio maana kwenye mabadiliko na tulipokuwa tunaandika kwa katiba mpya, tulipokuwa tuko kwenye mapendekezo ya katiba, tulipendekeza ili kwamba moja, lazima tuwe na tume huru. Tume huru haiwezi kuchaguliwa na mwanasiasa mmoja. Kama inachaguliwa na mwanasiasa mmoja, basi kuwe na ushiriki wa vyama vingine pia, kuwe na ushiriki wa watu wasiokuwa na vyama, ili ile tume iweze kuwa huru. Lakini pili, tume iwe na watendaji wake angalau kwenye ngazi za wilaya. Hii habari ya kuwachukua wakurugenzi wa halmashauri kuwa ndio returning officers, ndio wasimamizi wa chaguzi, si kweli. Wakurugenzi wengi kwa mfano sasa hivi ambao wamechaguliwa na wenyewe walikuwa ni wanasiasa kupitia CCM. Utakuta ni ama mtu alishindwa kwenye kura za maoni za ndani ya Chama cha Mapinduzi au alishindwa kwenye uchaguzi mkuu. Leo yule anakuwa anachaguliwa anakuwa mkurugenzi wa halmashauri, au ni kada mzoefu wa Chama cha Mapinduzi anapewa ile nafasi. Huyu kumtegemea aje atende haki ya kumtangaza mpinzani ameshinda katika eneo lake, anaona kama nafasi yake anaiweka rehani.